Hey, Bwana Yesu asifiwe. Karibu ndugu mtazamaji wangu katika kipindi cha makundi cha jioni ya leo ambao tuko hapa. Mimi jina langu naitwa Boniface Shadrack Kasensa, niko Dar es Salaam, Tanzania. Nipende kukusalimia ndugu uliyeko katika grupu hii ya Expansion Gospel Ministry, huduma ya kueneza injili kimtandao. Leo nataka nikuletee habari za makundi ya uwajibikaji. Makundi ya uwajibikaji. Kuna makundi yapo lakini si wajibikaji, na kuna watu tunao ndani ya makundi lakini si wajibikaji, na ndiyo maana unaona ndani ya kundi kila kunapokucha hakuna jambo jipya, hakuna naye posti, hakuna naye comment, hakuna naye weka kitu. Ni kwa sababu walioko ndani ya kundi si waajibikaji katika hili kundi. So baada ya hapa utaelewa kitu ambacho nakifanya, lakini wewe ambaye uko hapa leo online kwa wakati huu, hebu naomba tuende pamoja nikushirikishe maneno haya ambayo ni makundi ya uwajibikaji. Sawa sawa. Makundi ya uwajibikaji yanajumuisha watu wawili au watatu wa jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, ambao hukutana mara moja kwa juma au kwa wiki kujadili maswali ambayo yanawasaidia kuonyesha maeneo ambapo mambo yanaenda sawa na mengine hayaendi sawa, ili kufanya marekebisho. Hata mkutano wao unaweza kuwa wa simu ikiwa hawawezi kukutana uso kwa uso. Kila mmoja katika kundi anahitaji kuelewa kwamba kile kilichoshirikishwa ni cha siri. Sijui nanielewa ndugu msikilizaji wangu. Kwa makundi ya uwajibikaji ni ya watu wawili au watatu ambao wanakutana mara moja kwa wiki kuweza kujengana, kuulizana maswali, kuweza kuuliza, kuweka hoja, lakini pia kuweza kuonyana na kufundishana na kushauriana katikati ya kundi lao. Huo ndio uwajibikaji. Kwa hiyo katika neno la Mungu hatuna kitu kipya cha kukuletea isipokuwa yale ambayo tayari tunakuletea uyaishi, uishi katika hayo mapya ambayo tunakuletea. Bo, tunaanza moja. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kufundisha. Anza kwa kuwaonya watu makosa yao, acha kwa kuwaongoza na kwa kuwaongoza, rekebisha kwa kuadibisha katika kila haki, kuwa katika kila haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa kwa ajili ya kila tendo jema. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kufundisha, kwa kuonya, kwa kukaripia na kwa kushauri. Sijui unanielewa. Sasa hapa kuna wengine wanahoji maswali, hey, ni neno gani ambalo si pumzi ya Mungu? Ni neno gani ambalo halifai na ni neno lipi linalofaa? Tutaenda sawa, tutafahamiana wapendwa. Ninajaribu kwenda haraka haraka ili tuweze kuelewana kwa sababu ya muda. Najaribu kwenda haraka haraka kwa sababu ya muda, lakini Mungu ni mwema. Najua kwamba ninaongea na watu ambao wanafahamu kila kitu, wanauelewa wa kila kitu na wanaweza kupambanua. Najua huko ulipo utafanya mchakato wa kupambanua hili jambo uweze kulikamilisha kama ipasavyo. Anasema hivi, katika mchakato ambao tuko nao katika kikundi chetu ni lazima kuweza kuungama dhambi tulizo nazo, tulizozitenda kwa kujua na pasipo kujua. Sasa ndugu zangu, tuna dhambi nyingi ambazo tumetenda kwa kufahamu na zingine tumefanya hatujajua. Tusemeshe ukweli, dhambi nyingi tumefanya kwa kujua na zingine hatujajua. Kwa hiyo ni lazima tuende kwa kuungama kwa neno hili kwamba kila neno litokalo katika pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuonya, kukaripia na kushauri. Kwa na hapa jambo la kwanza katika kundi ni lazima kuungama dhambi. Anasema hivi, Biblia inasema kwenye Yakobo 5 nafikiri, Yakobo 5 sura ya 16. Basi ungamaneni dhambi zenu na ombeaneni ili mpate kuponywa. Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi. Kwa hiyo na sisi hapa ni must kuweza kuungama dhambi ambazo tumezitenda. Tuna dhambi nyingi ambazo tumefanya. Ni lazima kuungama. Ungamaneni, kila mtu aungame. Kwa hiyo ukiwa na rafiki yako, ukiwa na mko wawili au watatu, mmekutana mahali pamoja pasiri, ni must kuweza kusema ndugu zangu, mimi na kuna dhambi inayonitesa hii na hii na hii na hii. Kwa kweli naombeni tusaidiane maombi ili niweze kufungua katika hicho kifungo. Anasema hivi, waraka kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa za mwili na tamaa za macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Ndugu zangu, baada ya hapo katika kikundi, baada ya kuwa mmesoma hiki, kutakuwa kuna maswali chini ambayo ni maswali matano mnaoweza kuhojiana katika kundi. Lakini jitahidini sana kila kikundi kuwe na siri, asitoke mtu kwenda kuyatangaza nje, hey, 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 fulani yuko hivi, fulani yuko vile. Hapana, aweke siri kwamba tuna mambo yetu ya kikundi. Swali la kwanza, tunatakiwa kufanya mazoezi katika kundi ili mara kwa mara kwa ajili ya kukumbushana, ili mtu aweze kuogopa na kukataa dhambi. Swali la kwanza, je, ulisoma neno na kufanya maombi kila siku? Ni swali la kwanza ambalo lazima mtaulizana mkutana katika kundi. Kila mmoja aseme namna gani alisoma neno kila siku na kufanya maombi. Swali la pili, je, anakufundisha nini katika neno la Timotheo wa kwanza, wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3:16. Mungu anakufundisha nini hapo? Kwa hiyo tukikutana ni must kuulizana, bwana, wewe Mungu anakufundisha nini? Huyu anasema Mungu ananifundisha 1 2 3. Na wewe Mungu anakufundisha nini? 1 2 3. Hata mimi Mungu amenifundisha 1 2 3. So inakuwa ni nzuri sana. Tunakumbushana. Swali la tatu linasema habari yako katika tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili katikati ya kutamani mambo fulani, tamaa ya mwili, kutamani kimwili. Je, unaweza kujibalansi? Unaweza kujizuia au hujaweza kujizuia? Je, wiki nzima ulijizuia au umeshindwa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunashirikishana sisi kwa sisi na kuweza kuombeana. Lakini je, habari yako katika tamaa ya macho, kutamani vitu vya watu, unasemaje? Sasa hapa naweza kusema kwamba wengi tumetamani vitu vya watu, lakini tunapokutana katika kikundi tunaombeana, kila mmoja anatubu dhambi kwa sababu alitamani vitu vya watu. Swali la mwisho la tano linasema, je, habari yako katika kiburi na majivuno? Maana yake unatakiwa kujipiga darubini mwenyewe ujitazame. Je, nina majivuno au ninajikuza mwenyewe? Maana Yesu anasema anayejikweza atashushwa, bali anayenyenyekea atakwezwa. Kwa hiyo tunaulizana, je, ulinyenyekea au ulijiinua? Basi ndugu yangu msikilizaji wangu, nisikupotezee muda sana kwa sababu hapa tuko kwa dakika. Ninakushukuru sana kutega masikio kwa ajili ya kunisikiliza, na Mungu akubariki sana katika hili somo ambalo tumepita. Kwa hiyo nenda kafanye mazoezi, nenda katathmini kuzungumza na watu, usidharau kazi, kapige kazi uone je, hii kitu ni sawasawa na inafaa kuweza kufanyika katika kundi lako, katika kanisa lako, katika uwepo wako, au si haki kuweza kuifanyia kazi. Tukimaliza hapo nitakuwa nimemaliza. Mungu akubariki. Bye bye.